Dada, mimi nataka tuongee.
Nakusikiliza. Lakini na haraka zangu.
Hivi dada, kwa nini unafanya hayo yote?
Nafanyaje tena?
Hivi tu wewe hujui watu wanavyokuongelea huku mtaani. Kila mtu anasema juu yako. Nikipita huku ananionyesha vidole.
Kama ukubwa wa shingo umekutoka. Waita umekuwa unifundishe mimi maisha.
Dada, mimi sijamaanisha hivyo. Mimi sipendi hivyo vitu ambavyo tunavifanya. Natamani dadangu ubadilike, uwe mtu mzuri. Alafu mbona kazi zipo nyingi sana hapa mtaani?
Hebu niache na haraka zangu. Hela utaikuta pale nikitaka kuondoka. Niache. Sasa kuongea wewe.
Dada, basi nisikize hata kidogo, nisikize hata kidogo tu. Mimi nakuomba dadangu ubadilike. Hujui tu mtaani watu wanavyokusemea vibaya wewe. Mimi najisikia vibaya kama mdogo wako, nikipita huku ananiongelea, huku ananiongelea. Dada, sema wewe hujui watu wanavyokuongelea mtaani vibaya. Kama ungekuwa unajua usingefanya yote hayo.
Wacha ongea, maki binadamu kuongea ndo maneno yao. Hebu niache. Baba mkali huyo. Halo. Halo. Niko njiani nakuja. Ndio nimekuuliza, sawa, nakuja sasa hivi.
Dada, uona aibu kuongea mbele yangu?
One vipi hebu yani? Kwa mimi naondoka, hapo ushasikia simu ndo kama hapa imeshaita hapo. Harakati. Ila nimekuachia yako ya kula ninarudi.
We haya, sisi kila mkuu huvunjika gusu.
Hey, oh, toda. Kwa buku tatu yako tu unaondoka naye. Binti mpenda starehe kwa mkubwa na mtoto, unapita naye na mzigo anakusushia. Nasma utamu wa wote, buku tatu yako tunapata na utamu. Mjomba pata presha kuona Nasma kabadilika. Utamu wa utamu chanika nzima na kumsihi. Kuna maradhi ya kidunia. Nana kuwa aibu, nana kuwa aibu. Vijana wapatwa na hamu ya kumbakara Nasma ili wakizi haja zao. Nana utamu wa wote, nana utamu wa wote. Ah, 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 ah. Ili wakizi haja zao, nana utamu wa wote. Ili wakizi haja zao, nana utamu wa wote. Nana utamu wa wote. Nana utamu wa wote.
Shida nini?
Bwana, mambo asiwe mengi. Kwa mguu nilikuwa nakuja nyumbani.
Kwangu mimi?
Yaani nikose nyumbani kuja kijiweni.
Shida nini?
Shida bwana. Ni sister yule. Yule utamu yule.
Sasa mzee unakuja kwangu vipi?
Simu yangu imeni.
Yaani salio rafiki yangu.
Sasa kama simu haina kasalio mtu anatafutwa kama kuku bobu.
Unajua kikosa nyumbani utakuwa kijiweni.
Kijiweni kwa nini hujaja kijiweni unanisimamisha barabarani afu unasema kuja nyumbani?
Na ndio maana nilikuwa nanyoosha hivyo moja moja kwamba nilikosa nyumbani.
Mimi nyumbani kwangu miayusho sasa mimi sifatwagi nyumbani. Kama una namba yangu ya simu usije, siku nyingine usije, nakwambia.
Ah, naona mambo mengi dalali wewe. La. Eh bwana.
Hilo ndo biashara zangu, wengine ni mawatapeli ujue.
Basi shakuelewa basi. Ah, mpaka mambo hayo nayo.
Leta. Ah, sio madalali tuna mambo mengi.
Basi mambo sio mengi, sawa? Bwana, shida yangu kubwa. Yule mtoto. Utamu yule.
Ndio tamu huyu unamjua mimi na?
Na kumbe.
Una shida na gani?
Yaani mpaka namtafuta si ushajua nini kaendelea.
Basi haina shida, ngoja tusizungushane sana.
Nataka utamu.
Yaani tusiye tukazungushana sana, sikia. Yule binti yule. Wewe una shilingi ngapi?
10 sio bei bwana.
Sasa huko kujipiga piga kwako kote umetoka huko kwako kunifuata mimi, imradi nikuitie mtu, unatoa shilingi ngapi?
Basi naongeza tena miwili, 4,000.
Wewe mzee unaota wewe. Yaani nikupigie simu, mwanamke aje, alafu mwisho wa siku unipe mie 4,000. Alafu na yule nampa nini?
Wewe na mambo mengi wewe. Bwana mambo sio mengi. Chukua mkono, tumalize kabisa kesi.
Sasa sikia, huo mkono ongeza 2,000.
Ah. Huko sipo. Ningekuwa nayo ningetoa. Kwa jinsi ninavyomhitaji yule. Ah bwana. Mkono twende.
Sikia hizo biashara zilipi? Ongeza 2,000 hapo. Ili mradi iende sawa.
Wewe unajua utaongea. Unajua unaongea naye vipi? Mimi mitano ndio nilio nayo. Ipo kwenye simu.
Sasa sikia mzee, sio mambo mengi. Katika hiyo 2,000 napunguza jero, toa 500 500. Hiyo nyingine kwa ajili ya vocha, mimi kumsumbua yule msichana.
Yaani nachoongea na maanisha wewe. Ina hiyo hiyo.
Basi asiwe mambo mengi, ngoja nimpigie simu.
Ni mambo si hayo. Je, kweli bwana?
Oya. Wapi hiyo?
Je, kweli?
Tulia basi mzee, punguza mapepe wewe. Oya sikia, njoo kwa mzee Chuma hapa.
Ukampigia mwingine bwana.
Mimi nipo pande hizi. Sasa dondoka hapa.
Changamke.
Kuna kichwa kimenasa bobu, ufanye haraka. Iko kichwa chenye cha chapu tu, hata dakika 10 uchukui. Wazee wenyewe ndio hao wanataka kujifia kwenye kichwa vifua vya watu.
Mambo haya?
Sasa sikia, fanya chapu sasa, mimi nakusubiri hapa. Haina noma. Fanya dakika 5 tu, utanikuta hapa. Ah, poa. Mzee.
Mimi nimewaita hapa na changamoto mwanangu amenikuta. Mwenyewe mnajua kabisa mimi mwanenu mjanja. Lakini leo mjanja nimeingia kwenye tundu bovu. Yule demu mwanangu, yule demu alikuwa tunaongea juzi.
Ongea mwanangu. Eh.
Kanilia hela yangu, hajakuja geto, tujaenda guest, tujaenda wapi mpaka sasa hivi mwanangu mimi nafsi inaniuma. Kwa hiyo ninachokitaka mimi tumbakeni.
Hapo hapo hela ya masela mwanangu hailiwi ovyo ovyo mwanangu. Mimi mwenyewe hapa mwanangu sina hata 100 mwanangu. Alafu nilikuwa naisubiri kama kwa hamu. Imetiki sasa.
Oya mwanangu, hapo umeongea mwanangu. Hilo naliunga mkono mwanangu. Hilo.
Kwa vipi mwanangu, mbona uchangamki?
Ah, mimi nipo tayari mwanangu.
Baadaye kwa siwezi kutoka.
Hebu sikiliza.
Mnachukua miezi mingi hamjaweka.
Hebu nikuulize swali moja. Hivi yule demu wewe umekula mara ngapi?
Yaani mara ngapi? Ni mara nyingi, ni nyingi.
Sasa kama ashakuzingatia kuna haja gani ya kumbaka?
Wewe naye vipi bwana? Nikajua unatoa ushauri mzuri unaongea yani ya kitoto mwanangu.
Ah, kaka nazingua aka.
Afu wewe chapa ilali wewe acha tamaa.
Tamaa gani mwanangu, pala tulipii mwanangu, tuna mwendo wa kuweka tu.
Kwani hapo ngoja mimi nataka nikuulize swali. Wewe upo na mimi au upo kivyako?
Aka anataka kutuharibia aka.
Sio kama sipo na wewe.
Anataka kutuharibia aka.
Wewe unataka utamu utaki?
Babu, sio kama mimi sipo kana na wewe mwanangu. Sema unaona unachotaka kukifanya. Sishemi. Mimi nakuelekeza. Sema baridi, fresh.
Unataka utamu utaki?
Baridi, fresh.
Mbona kama ya moyoni kama hataki.
Yaani mbona ueleweki?
Wewe namba yake iko hapa, leta tumpigie
Aelekele.
Ah, wewe namba yake ya nini wewe?
kabisa.
Hapo wenyewe hujajibu unataka utamu utaki utamu? Wewe sema bwana mimi nipo tayari kupata huo utamu wa huyo mtu.
Kukwambia hivyo kwa nakuelekeza kwamba mimi utamu na uta.
Sasa tulieni. Kwa hiyo wote tupo pamoja.
Ah, tuko good mwanangu.
Baridi.
Na kama ni mtamu, utamu bwana, namba ya nini?
Andika hizo.
Simkwambieni baadaye tutakutana tena ama tutapokutana. Yaani wanangu nyinyi bwana nyinyi. Yaani nyinyi bwana nyinyi hamfai bwana, hata ningeenda kuwafuata wale wanangu wa kule chini.
Achana nao hao. Kama vipi wakizingua sisi tunapiga chini, tunaenda hata wa vitu miwili.
Sikilizeni, nyie baadaye tutakutana, yule tunamuita na anakuja na yule kwa sababu anapenda yule ana tamaa. Kwa hiyo yule pale akishakuja tunachukua weka pale, safisha kila kitu baridi. Mimi hata kama ananijua wewe anakujua haina hiyo.
Yesi anatoa.
Baridi.
Nambaluza au vipi?
Sasa tunabaruza.
Haina noma baridi.
Au vipi?
Fresh.
Sasa baridi basi hapo wenyewe.
Baridi.
Kama kawa mwanangu.
Poa. Chapa ilale namba 1 mwanangu. Tunamaliza.
One TV Tanzania hapo. Yaani na au si?
Tamaliza hiyo. Ah, kama kawa.
Ndio nimekupigia simu. Unaona loji yangu ndio hii. Mwaka hapa mfukoni ni 3000 tu.
3,000 ipi? Twende chapu chapu tu. Tutamalizana.
Ah, ina maana unamaanisha yani uhakika.
Uhakika.
Na kweli wewe yani au ndio unasikia utamu nao kweli au unataka tu nipige 3000 yangu?
Nao utamu tu utapata baba. Hiyo namba yangu mpataje?
I see, ah, tuachane na hao, siwe mdada sasa hivi umekuwa maarufu sana. Yaani ndo utamu fresh. Ah, nikasema kosea na mimi.
Vipi mwanangu unachunga?
Hamna, naamsha tu mizuka zangu, si unajua sisi tuna mizuka zetu yani hatuelewi.
He, unamtu vipi jamani?
Ah, chana naye wewe, oa chizi boti pita basi mwanangu, sisi tuna mambo yetu hapa.
Nini? Mama!
Hey, oh, toda. Kwa buku tatu yako tunaondoka naye. Binti mpenda starehe kwa mkubwa na mtoto, unapita naye na mzigo anakusushia. Nasma utamu wa wote, buku tatu yako tunapata na utamu. Mjomba pata presha kuona Nasma kabadilika,